Kilichofanya Simba asigairi kucheza mechi, nyangu kusoma vizuri barua, sio hajafanya mazoezi, amezuiliwa kufanya mazoezi, yani basi limevamiwa na Simba. Taarifa ukisoma anasema tunataka kujua hawa wametumwa na nani. Hivi unaelewa vizuri? Simba hakugairisha mechi kwa sababu hajafanya mazoezi, kwa sababu kuna watu walikuja ambao wamevamia lile basi. Simba anataka kujua wametumwa na nani wale watu. Mkitujibu tunacheza sisi mechi.
Je, lingekuwa ni kundi la wahuni tu limejiorganize kuja kuzuia ambao hawahusiani na Yanga, je, pia mngeendelea na msimamo huo?
Na ndio maana bodi ya ligi kwa kuwa wana elimu wamesoma barua Simba wakaona wana maana, wakasimamisha mechi kuchunguza wale watu kina nani. Wakishapatikana jibu, wakishahukumiwa, tarehe itapangwa. Sasa wewe kataa usilete timu.
Mandala, swali langu la msingi, barua yenu mlioandika ya kuhusu malalamiko tayari mlishafanya decision making kwamba nyinyi mnawaamulia TFF.
Sisi ni klabu, sisi hatuna haki ya kusimamisha mchezo, ila tuna haki ya kutoa malalamiko, kutoa maelezo.
Kwa nini barua yenu muandike kwamba hatutashiriki mchezo huo?
Tumegoma kushiriki mchezo, lakini mchezo kugairishwa. Kawaida timu ikigoma isipoenda, bodi ya ligi mchezo unakuwepo, timu pinzani itakuja itapewa pointi 3. Bodi ya ligi iligairisha mchezo, haijagairisha. Kwa hiyo haya sasa hapo iliyogairisha mechi Simba au bodi ya ligi?
Iligairisha kwa sababu barua tayari nyinyi mlishatoa hukumu.
Haya, acha tayari, acha siasa. Simba tujatoa hukumu, hamna klabu inayotoa hukumu.
Mandala, nataka nikupe mfano mdogo. Ukiandika barua ya kwenda mahakamani unatoa na hukumu kwamba mteja wangu afungwa miaka 5.
Kuna kitu kielewe. Simba sisi tumegomea mechi, tofautisha kugomea na hukumu, vitu viwili unachanganya hapo. Sisi tumegoma kucheza. Kwa hiyo ili mechi iendelee, ilitakiwa mechi isimame vile vile. Yanga waende na Kemesa wawepo, wahesabu dakika, Simba haijafika, Yanga apewe pointi 3. Nakosea?
Unataka kuniambia Mandala, kama TFF angesema mechi ipigwe mngekuja Benjamin Mkapa?
Hata kama Simba isingekuja mechi ingekuwepo. Tofauti wao kwa vitu unavichanganya. Unachanganya uwepo wa mechi na Simba kukataa kuja. Kuna vitu viwili. Simba kakataa kuja ila hajagairisha mechi. Ila mechi ilibaki, ndio kama unakumbuka asubuhi watu wanasema mechi iko pale pale. Hata Yanga akatoa taarifa kwa umma, tunatambua mechi ipo. Simba ndio leo goma ila mechi kuharibika. Kwa hiyo kama bodi ya ligi ingesimama na mfumo wao, Yanga ingeenda, Makamesa angekuwepo na Yanga angepewa pointi 3. Lakini mechi bodi ya ligi akaja kaigairisha mchana baada ya kupitia barua ya Simba kuona Simba wana mantiki. Sasa nataka tubishane ukweli jamani.
Sawa Mandala, kwa muda ambao mechi imeahirishwa, kwa wewe kama mpenzi wa soka unaona ni sahihi?
Sasa hiyo ni wao wenyewe wataalamu wenyewe wa bodi ya ligi. Sisi tunachojua bodi ya ligi walichokifanya wao kutumia busara kufuatilia barua ya Simba, wamejiridhisha kuona mechi igairishwe na tarehe itapangwa na mechi itachezwa. Kwani ndio mechi ya kwanza kwenye ligi kugairishwa? Au kisa mechi ya Simba na Yanga? Mechi ngapi zimegairishwa? Mechi ngapi zimegairishwa kwenye ligi? Kuna muda lazima tukubali jamani, twendeni na protocol. Tushazoea sisi kona kona hivi, kona kona. Twende na protocol. Hata hivi kama mjui operation inayoendelea, tunataka kutoa hii Simba na Yanga kuonekana ndio mechi ya special. Tunataka tuifanye Simba na Yanga kama mechi ya kawaida tu. Lazima ufuate protocol kwenye mazoezi, mje kila kitu mfanye. Sio mambo kwenda kuloga uwanja. Marufuku kuloga uwanja. Sasa hivi tupige mpira pale. Kama una uwezo unakula gongo 4.
Kwani kuna watu wanaloga uwanja?
Kwa nini wazuie Simba asiingie kufanya mazoezi? Kama sio wachawi.
Mjatoa taarifa. Wanasema mjatoa taarifa.
Wewe kwa nini wazuie Simba asiingie? Kama wao wanajiamini, kwa nini wazuie Simba asiingie?
Wanasema mjatoa taarifa.
Taarifa ya nini? Nikuulize swali. Labda wewe kufunga ni lazima. Yaani mwezi umewekwa, kuna kanuni ipo kwamba wewe unatakiwa ufunge. Kwa hiyo wewe unataka eti mwezi kufika Mungu akuwekee malaika umpigie simu, Mungu nifunge. Wewe la kuja akilini.
Kwenye kufunga si
Kanuni ipo kwamba timu inatakiwa ikafanye mazoezi.
Mandala, kwenye kufunga si lazima tuone mwezi.
Ndio nakwambiaje? Kanuni ipo kwamba timu lazima ikafanye nini? Mazoezi muda fulani.
Mandala, wewe usipoona mwezi utafunga?
Ndio nakuuliza swali. Kanuni ipo, lazima timu, wajibu wa meneja mlango uwe wazi ule muda. Timu ikafanye mazoezi. Kama haupo tabidi tukuulize kwa nini hujakuwepo. Hiyo protocol tunatumia, tutumia hasira. Hiyo ni protocol.
Sawa Mandala, nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru.
Yanga hachukui ubingwa huu. Akichukua ubingwa huu mimi narudisha kadi ya wanachama wa Simba Sports.
Kitu gani kinakupa imani ya kujiamini na kusema Yanga hawezi kuchukua ubingwa?
Wana pepo wote. Wote wana pepo.
Pepo gani?
Wanatakiwa watolewe pepo. Wewe unaona? Wana pepo la kujisahau, wana pepo la kuhangaika. Yaani wale walishatupiwa jini mihangaiko. Kwa hiyo wanatakiwa watolewe jini misukosuko na jini mihangaiko.
Lakini wanasema utamaduni wa Simba na Yanga haukuwahi kufanya mazoezi siku moja kabla, hata mechi zilizopita haikuwa hivi.
Maana hakuna kitu kama hicho, ni uongo.
Wao ndio maana nimekuambia kama ukuwahi kupata D shule huwezi kuwa na kumbukumbu kichwani, lazima utapoteza kumbukumbu. Walishapoteza kumbukumbu.
Si kama mlichungulia mkaona nyingi kama wanavyosema.
Hatujachungulia, ila wao ndio walichungulia, kwa sababu Jesse Mkwala anarukaga sarakasi moja, sasa hivi alikuwa anaruka 16 kwenda juu wakati anawaweka wale.
Lakini mazoezi ya nusu saa kweli
Kaka, ndiyo maana uliambiwa timu mgeni anafanya mazoezi siku moja kabla ya mechi.
mlikuwa na wiki nzima kujiandaa.
Isijalishe, mbona tulifanya mazoezi Kigoma siku moja na tukaondoka uwanjani na tukawaweka. Walihangaika kutuzuia, lakini tuliwaweka Kigoma. Wangetuacha tuingie. We mgeni kaja nyumbani kwako namfungia mlango, mwache ingie, alafu uone ameleta nini ndani. Uone kwamba nidhamu ya woga. Ndio maana tunawalaumu wao.
Kwa wa kulaumiwa ni nyinyi au wao?
Ndio maana hata maandiko yanakuambia yaacheni magugu na ngano vyoteane.
Kwa sababu nyinyi ndio mngetokea uwanjani.
Yale magugu sisi ngano. Na ujue kwamba Simba ngano, subiri kamati ya maadili itakachotoka litawakuta kitu hawataamini. Sasa hivi wanahangaika huko, oh, tusamehe, tukae chini, wanabanabana pua tu kama waimba hip hop.
Mwimba hip hop na banapua mwakatalizi.
Ndio kazi wanayohangaika nayo. Msione huko wameshikashika mabango. Nidhamu ya uoga. Umeona wana Simba wanahangaika? Hatuna shida nao. Sisi ubaya ubwela.
Mnawasubiria uwanjani.
Tunaomba hata leo. Yaani aishi mpaka ishi. Tunataka hata leo waseme tu kesho tunaenda kuchezea kule kwenye uwanja wao ule uliopewa kule wa mazoezi. Tukachezee kule.
Uptown.
Kule kule tukachezee.
Mnaona mkitakasa.
Mimi nasema nawaambia Yanga hata leo watoke waje nyuma mwiko. Tunawawasha, tunawashenyenta.